Mshakata tamaa, mshapigwa mapema.
Mimi siwezi nikakata tamaa kwa timu yangu niliyokuwa nayo. Hii timu ya sasa hivi ni high class. Ni high class.
We.
Haishikiki Afrika nzima.
Ni VVIP.
Nataka nikwambie baada ya Simba kutoka kwenye Super League, nafikiri hata mwenyewe umeona imekuwa imepoa. Imepoa. Hata huyo rais wa FIFA ndio ilimleta kutoka kule mpaka hapa kwa ajili ya Simba. Viwanja vimejaa, Tanzania kumejaa, Cairo kumejaa. Kwa hiyo Simba hakuna asiyejua Afrika nzima mpaka duniani huko. Kitaja Messi ukimwambia Simba anaijua.
Ukitaja Messi?
Messi ukimtajia Simba anaijua.
Yanga?
Asa anaijueje sasa? Anaiwakilisha nani? Nani atambulika kivipi?
Aziz Ki.
Aziz Ki haitambuliki. Hakuna anayejua kwa sababu hakuna michuano mikubwa ambayo Yanga kacheza. Sasa anaijua nani sasa? Kwa sababu lazima tuangalie kwenye profile. Profile ya Yanga kacheza shirikisho. Shirikisho yani ni wacheza mtu aliyefeli. Sasa mchezaji mkubwa kama Ronaldo au Messi au Mbappe unamwambiaje shirikisho unamdhalilisha? Sasa kama mbona ndo kastaafu. Kwa hiyo Simba ni kubwa. Aziz Ki mwenyewe sasa kama amelisiti. Amelisiti.
Mzee wa kuwatungua.
Ya hawezi kututungua. Hawezi kututungua kwa sababu safari hii tuko vizuri sana. Kwa sababu kocha tuliokuwa naye peke yake akisimama kwenye benchi la ufundi ni sare. Kocha akisimama ni sare peke yake. Yaani hata tukicheza wachezaji 8 kocha akasimama pale, kwa sababu wana misimu mitatu ameifunga Yanga. Ameifunga akiwa na Vipers hapo kwa Mkapa, kaja tukawafunga mwisho wa ligi, tukawafunga na Kibu Mkandaji, tukaja tukawafunga Ngao Hisani. Kwa hiyo hii nitakuwa ni mara ya 4.
Kuwakanda.
Tuna uhakika. Tuna uhakika na hatuna pressure.
Au kuto kupoteza kwa Robertinho ligi kuu ndo kinachowapa kiburi kuhakikisha kwamba mnaenda kuibuka na ushindi.
Nayo inachangia kwa sababu tuna kocha mzuri, kocha ni mzoefu, kocha ana mbinu, kocha anajua namna ya kusoma mchezo. Tumeona kocha wao anahangaika na kusoma, sijajua kama kamaliza kusoma au bado anaendelea kusoma. Tumeona anahangaika na mechi, mara kaenda kusoma na Singida, mara kaenda kusoma na EF, kaenda kusoma. Kwa hiyo ukimuona kocha anaenda kumhangaikia kocha mwenzake, lazima umpe respect kwamba huyo kocha kuna kitu anacho. Kizuri lazima tukisifie.
Kizuri lazima.
Tukisifie.
Kwa hiyo Gamondi mnamwalika hata kule.
Tunamwalika hata Bunju, mazoezi yanaendelea, aje akaendelee kusoma, lakini tarehe 5 kipigo kiko pale pale. Simba ya sasa hivi acha. Kwanza ina kikosi cha thamani sana. Kikosi cha thamani alichokuwa nacho Simba, ukikigawa kwa Yanga, unaweza ukanunua, unaweza ukakifanya budget miaka mitatu. Alafu wachezaji ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kipaji alichokuwa nacho pale kwa Yanga sijaona.
Wanakuambia wanakutaka hadi hata usiku wa manane.
Nani Yanga? Hayo maneno tu hata kwenye kanga yamo. Siku hizi wanavaa mpaka kwenye fulana. Hayo ni maneno tu. Ili kukandwa kuko pale pale.
We.
Wachezaji wangu wana talent sana. Mmoja mmoja.
Unajua kuna Pacome Zouzoua, kuna Max Nzengeli pale katikati mzee wa Viringi.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia pembeni huko kuna Yao Yao. Wanataka wampeleke hata kwenye riadha mbio za mita 100.
Huyo Yao Yao wanayo sasa. Ukishasema Yao Yao, huyo Yao Yao amekutana na nani? Yaani mpaka umsifie useme wana Yao Yao, wana Max Nzengeli, wana Pacome Zouzoua, wana Aziz Ki. Amekutana na nani? Wewe angalia tangu msimu umeanza, ni timu gani ambayo amekutana kwamba wachezaji ni professional? Quality ya wachezaji ni quality gani kakutana nao? Hakuna quality ya wachezaji ambayo amekutana nao unaweza ukasema kweli hawa wachezaji hawa kweli wanaweza kana nini?
Wale wazuia mkashindwa kuchukua ngao dakika 90 ukaenda kuchukua kwenye matuta.
Yaani kwamba tunaangalia nani amebeba. Yaani kuzuia usizuie nani kabeba ushindi. Ndo shabaha ya mchezo. Kwamba mimi lazima nichukue kombe, mimi lazima nishinde. Kwa hiyo ni uhakika wa kushinda.
Skudu Makudubela. Namjua.
Yaani huyo hana shughuli kwa kweli. Na wakisema wamuweke mapema kipindi cha kwanza, biashara ya Yanga itaisha mapema.
Mapema.
Mapema sana. Na sijajua hizi rangi zake atazipakia wapi. Hana shughuli. Hana shughuli Maskudu Bell.
Kinachowapa ujasiri kiasi gani ni nani, ukuta mlionao wa Che Malone Fondoh au uwepo wa Kibu Dennis ambaye ndo mgeni rasmi? Ni nani hasa ambaye anawapa kiburi hiyo? Kwa sababu hata Yanga nao wana kikosi bora.
Mimi nimeanza kukwambia Nimeanza kukwambia kwamba quality ya wachezaji tulikuwa nao. Ukimwangalia Shifondo alikotoka Kameruni ni beki bora. Ukimwangalia Inonga kwenye timu ya taifa ya Kongo, pamoja na kuwa Kongo ana wachezaji wenye vipaji lakini anapata namba. Sijui unajaribu kuangalia hapo. Ukimwangalia Shabalala, hata Ndondo anacheza hajawahi kukosa mechi. Kwa hiyo ukuta wenyewe peke yake yani ni ushindi tosha. Sijui unanielewa? Ukirudi hapo katikati hapa viungo nilivyokuwa navyo, forward nilizokuwa nazo ni wachezaji wenye quality hali ya juu sana blaza, ambao huwezi kufananisha na timu yoyote hapa Tanzania. Kwa wachezaji niliokuwa nao hapa, huwezi ukafananisha na quality yoyote ya mchezaji kwa hapa kwenye hapa Tanzania hapa. Labda tufananishe huko Mamelodi, Wydad.
Baada ya mechi nakutafuta, nitakukuta wapi?
Mimi kijiwe changu ni hiki hiki. Baada ya mechi njoo hapa, matokeo tunayo, tunakanda goli 2 na mvua zinaendelea kunyesha, na mwaka jana mvua zilinyesha hivi hivi na tukakanda hapo hapo. Matokeo ni hayo goli 2.
Wanakuambia eti unategemea mvua inyeshe ndo mkande.
Hizo ni tekniki za michezo. Naweza kaa nikaitumia, nazo ni advantage za kutumia. Na ndio maana unakuta hata Ulaya wenzetu wanaweza kutumia barafu kwamba uwanja ulikuwa na barafu, wengine atumia joto kwamba uwanja ulikuwa na joto. Kwa hiyo sisi kama Simba tunatumia mvua kwamba mvua inaponyesha tu sisi ndio tunapopata vizuri matokeo.
Kwa msipotumia mnakandwa.
Hatuwezi kukandwa, tutatumia tekniki nyingine. Kama ikitokea mvua haijanyesha, kuna tekniki nyingine tutatumia.
Tekniki gani?
Tuna tekniki nyingi, zingine ni kisiri ya kambi, hatuwezi kutoa siri zote.
Hamwezi kutoa siri zote.
Hatuwezi kutoa siri zote.
Kwa mapema tu.
Mapema sana ndugu yangu, usio na shida. Wewe hata kama ni mchele wako biliani ipike ile. Hata usipoenda kuangalia matokeo uliza Simba kashinda ngapi. Wewe ni unauliza Simba kashinda ngapi? So matokeo kashinda ngapi?
Brother, nitakutafuta hapa nikuone.
Uhakika mwanangu, uhakika wewe kuwa na amani kabisa. Huyo ni mnyama.
Sasa
Mnyama safari hii hata hii klabu bingwa hii. Lazima tufike finali.
hongera sana. Pengine labda ukipewa nafasi ya kuanza siku hiyo, kama ukabeba ukavaa viatu vya Robertinho.
Ndio.
Kwenye kikosi chako unaanza na nani, unamaliza na nani?
Kikosi changu kwanza nitaanza kumpanga dogo wangu yule kipa wetu namba 2 yule. Manula baada hajapona vizuri. Tutamwambia yule kipa dogo Salim Hali, tunamwambia kaa pale. Hapa nani Shabalala, Baba Esther hapa Shomali, tunamweka Shemaloni, tunamweka Inonga hapa Ngoma, hapa katikati kiungo hapa. Tunamwanzisha Mzamiru aende kuharibia. Mzamiru kiungo punda lazima atibue. Pembeni mkandaji kama kawaida. Alafu kama kawaida huko tunamwenda nani Faza from Jumbula.
Kibdi. Ndio.
Gudi Faza, Ntibazonkiza. Kama kawaida namba 10 akosi mwenyewe mwenye namba yake, hakuna akuchukua, anajulikana.
Ndio.
Sasa namba 10 Baleke anamaliza.
Ndio.
Tumemaliza kikosi.
Yaani umemaliza kikosi.
Tumemaliza kikosi.
Ngapi anakula mapema?
Nimekwambia goli 2 lazima ale Yanga hapa. Goli 2 anakula.
Mgeni rasmi ana goli lake.
Mapema mkandaji yule anamjua.
Kwa mara ya kwanza tunaona mgeni rasmi anaenda kuingia uwanjani.
Jiji Diala anamjua. Anamjua. Anamjua vizuri sana.
Hatari sana. Una nini la kuambia mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kwa hivi sasa?
Yani mashabiki wa Yanga mpaka dakika hii cha kuambia kwamba tunawasikitikia kwamba tunaona hata mtaani wamekuwa wapole sana. Yani tangu hii wiki tumelianza, utafikiri labda wamefiwa, wapo kwenye matanga. Sasa tunajaribu kuwauliza shida nini, hawatoi majibu. Kila ukimuuliza anakuambia tutazungumza baada ya mechi kuisha. Sasa kwa nini tuzungumze baada ya mechi kuisha wakati mechi tunatakiwa tuzungumze sasa hivi? Kwa hiyo hawana cha kuzungumza na sijajua changamoto yao ni nini.
Simba mwenda pole ndiyo mla nyama.
Simba?
Mwenda pole ndiyo mla nyama.
Hiyo ni misemo, hiyo ni misemo na hatutaki kuchukulia maanani misemo hii.
Ndio wanasema ndo watakao kula nyama sasa.
Nishakwambia blaza, nina kikosi cha bilioni 5. Wewe uulize kikosi chao cha shilingi ngapi?
Haya bwana, kila la heri.
Poa mwanangu.